Lakini ndugu zanguni, udiwani ambao tumeuwapa leo ni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Sio dhambi kuwa na shughuli yako binafsi ya kujitafutia kipato. Ukianza kutegemea udiwani kwa ajili ya maisha yako yote, utagombana na serikali kila siku, utagombana na chama, utagombana na wenzako. Kwa kama ulikuwa una mawazo kwamba nakuwa diwani, tayari mimi ni mheshimiwa, ufanye shughuli yoyote, kaduka kako umekafunga ulimi, watu wakuletea, hiyo biashara haitakuwepo. Sawa sawa. Endelea na shughuli zako za kujipatia kipato. Kama ni mkulima, uwe mkulima mkubwa, uwe mfano kwa wananchi wako unaowaongoza. Huwezi kuwaambia watu walime wakati wewe mwenyewe hata shamba la eka moja hauna. Hii sio sawa sawa. Wananchi wanataka kuona mfano kutoka kwa kiongozi wao ambaye umemchagua. Wanataka kujifunza kutoka kwako. Wanaangalia mienendo yako, unaishiishi, unafanyaje fanyaje. Sasa usianze sasa kujifutua kwa maisha kwa mheshimiwa, sasa sifanyi chochote, nitaendelea kuishi kwa nafasi hii. Hiyo sio sawa sawa. Utaanza kugombana na watumishi, utaanza kuwa dalali, utaanza kuuza viwanja vya watu, utagombana na serikali, utaingia kwenye matatizo bila sababu ya msingi. Sawa sawa. Na nimesema na tunaendelea kusema, tumekuwa tukifanya mara kwa mara, huwa hatumfumbii macho mtu ambaye ni mhalifu bila kujali nafasi yake aliyokuwa nayo, kwa sababu uhalifu ni jinai na jinai inaenda hivyo jinai, tunapeleka mahakamani bila kujali kwamba una nafasi gani kwenye chama au kwenye serikali, kwa sababu sio dhamana ambayo umepewa. Lakini ndugu zanguni, niwahakikishie sisi watumishi wa serikali, sisi tumekuja kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wenu, tumekuja kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kuingia kwenye migogoro na madiwani kwa sababu tumetumwa kuwatumikia nyinyi. Na wala msibaki mkabaki na dhana yoyote kwamba labda mheshimiwa DC amekuja hapa, mimi huku sio kwetu, nimetumwa nije nifanye kazi. Ukigombana na mimi tushirikiane ili mambo yaende kwa manufaa ya wananchi wako. Ukiweka uadui na DC wakati anaweza akahamishwa wakati wowote, itakuwa wananchi wako ndio wamepata shida. Kwa hiyo tufanye kazi, tushirikiane ili tuwasaidie wananchi wetu wa wilaya ya Mbozi. Lakini ndugu zangu, kwenye mapato, kwenye hili mkurugenzi, nikupongeze sana na timu yako ya management. Hongera sana kakaangu na Ndonde. Umefanya kazi kubwa sana. Maeneo mengi tumesikia changamoto zimetokea baada ya kuwa hakuna madiwani, watumishi wamefanya wanavyodhani wao. Na mimi nilikuwa nikifuatilia kwa karibu sana. Mkurugenzi wetu mtendaji amepambana sana kipindi ambapo hakukuwa na madiwani. Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwa na makadirio ya kukusanya shilingi bilioni 9 kwa mwaka wa fedha huu. Mpaka leo tumeshakusanya karibu zaidi ya bilioni 6.9 ambayo ni bilioni 7, asilimia karibu 70. Tumpongeze sana mkurugenzi. Sababu tuko nusu ya kwanza. Mwaka wa fedha unaisha mwezi Juni 30. Tuko leo Disemba. Amevuka zaidi ya nusu ya mategemeo tuliokuwa tunataka kukusanya. Kwa maeneo mengine huwezi kukuta hiyo hali. Yaani inakuwa shamba halina mwenyewe, kila mtu anafanya anavyoona. Lakini mkurugenzi na timu yake wamepambana kuhakikisha wanakusanya mapato bila kujali kwamba hakuna madiwani, lakini wameendelea kutengeneza maamuzi yale ambayo yalishafanyika kipindi ambako kulikuwa na madiwani. Niwahakikishie ndugu zangu, hakuna maamuzi yote ambayo sisi kama serikali tuliyafanya wakati wa mpito bila kuwepo nyinyi. Yale yote ambayo ni makubwa tumeona yanahitaji baraka zenu, tumengojea kikao kifike ili tuweze kufanya maamuzi kwa pamoja, ili mwisho wa siku tuweze kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la wilaya yetu.